Mabocco. Ah! Mama wewe unazeeka na utamu wako, leo umependeza. Ah! Hem, geuka kwanza huko tukuone. Mama Bocco. Umependeza.
Asante.
Hii makeup kwanza imekaa mwenyewe. Yaani kama sio yeye, nimekutazama nikasema ah, huyu ndo yeye au sio yeye?
Ulinisahau.
Nikakusahau na kwambia hiyo lipstick mdomoni nyekundu.
Hii makeup kanipaka mwanangu Feitete hii.
Utaki Mama Bocco utaki kuzeeka.
Nani? Basi unaniona hapa nilivyonoga.
Chini umetupigia pinki fulani hivi. Jezi yako ya blue Mama Bocco wewe una baya.
Sio shida zangu.
Na najua.
Sio shida zangu. Yaani leo nimekuja hapa najiamini.
Unajiamini mwenyewe.
Tuwapige hao.
Singida. Niambie kwanza leo mechi ya leo unaionaje Mama Bocco leo? Mechi ile ya Prison mwanao alifunga, ulimuona?
Niliona na nilifurahi sana.
Unasema leo ile mechi wewe ndio ulishuhudia goli mwenyewe.
Nimeliona na magoli yote nimeyaona. Ni kwanza lile goli la mwanangu ndo nilifurahi kweli kweli yani.
We.
Sio siri.
Leo vipi Bocco? Naona tena atafunga.
Leo na pia nimeshamkadhia mwanangu, yani namuombea Mungu kwa sababu hata kule Mbeya nilimuombea Mungu. Na leo pia mwanangu namuombea Mungu. Amefunguka sasa hivi kwa sababu mwanzo oh, Bocco mzee, Bocco mzee, Bocco mzee. Yaani mimi nawaambiaga watu jamani, Bocco mzee mmemzeesha nyinyi au mnaongeaongea? Sasa hivi angalia leo kwenye magazeti wanavyomsifia kufanya lile jambo Mbeya juzi.
Ndio.
Sasa hivi mpaka kwenye magazeti wanamsifia. Kwa hiyo mimi namuombea mwanangu leo pia afanye vizuri.
Yaani utajisikiaje kwenye yale magoli ambayo Simba mkifanikiwa kufunga na list jina la Bocco liko pale?
Yaani uwaga najisikia raha sana. Nasikia raha tena, nasikia raha kwa sababu mwanzo walikuwa wanamsema sema sana. Walikuwa wanamsema sema, yani walikuwa wanamsema na napata tabu mimi mtaani wananisema, yani kwa kweli kila sehemu namoenda humu namotembea tembea humu mikoani nikifika, mwanao bwana kashazeeka nini Mama Bocco, napata tabu sana kwa kweli kwa ajili ya mwanangu, lakini nasemaje, inshallah Mungu atamjalia kama hivyo kafunguka juzi Mbeya, na ninamuombea hata hapa pia afunguke.
Kazeeka. We. Ulivyopendeza hivi akikoa lazima atafunga tu.
Lazima afunge mwanangu.
Balaa, tuza tuambie, tupo ubashiri wako leo. Leo ngapi Simba mnashinda?
Leo mimi ninavyosema kwa sababu naona mechi kama ngumu, lakini goli mbili hazikosekani.
Goli mbili hazikosekani. Jana pale wakati tunaangalia mechi ya Yanga na Geita, nao pia ulikuwa pembeni, ulipoona umeshinda ukajisikia.
Yaani kwanza mimi hata sikutaka hata kuiangalia, sikuangalia. Yaani hata kuiangalia sikuiangalia. Sikuiangalia.
Kwa nini?
Huwa sipendagi tu nikitizama mechi ya Yanga huwa macho yangu hayaonagi.
Siku hizi mbona uvagi vile vibuyu?
Vibuyu vile wananiloga.
We, wanakuloga na nini Mabocco?
Waliniloga juzi kati hapa hujaona?
Mabocco sawa kukuloga wewe, wanakulogea kisa nini Mabocco?
Sina beba vibuyu afu tunawafunga.
Sasa leo ungevibeba ili mwafunge Singida vizuri.
We huku tena ndo wachawi wengi wangeniua kabisa.
We, kuna wachawi? Mabocco umejuaje kama kuna wachawi wengi? Mabocco wewe.
Nilianza kusikia sikia stori zao.
We.
Huyo Mama Bocco akija huku na kibuyu, nakwambia yeye na kibuyu chake chote tunamlaza. Nikaona siende ku aka.
Ukajiepusha.
Sitaki, nikasema nijiepushe mapema na kweli nimejiepusha. Nimekuja kavukavu ila magoli yapo vile vile.
Yako ndani ndani kwa ndani.
Yapo moyoni kwangu, yani nimeshahesabu yapo moyoni kwangu.
Kwa hiyo sasa hivi wewe sana kuvaa vile vibuyu kwa sababu walikutishia.
Kuvaa nitavaa kwetu da, mikoa mingine nitavaa.
Kwetu Dar es Salaam.
Mikoa mingine nitavaa.
Kwa hiyo unataka kusema utavaa Dar es Salaam kwa sababu Wazaramo unawezana nao.
Tena nawaweza vizuri tu.
Huko kwenye turu.
Siwawezi huko wabaya.
Watakufanya kitu kibaya. Watakufanya usirudi Dar.
Walikuwa wanaongea ongea, kwa kijana vitunguli huku tunamlaza huku huku.
Ila Mabocco nikwambie kitu. Leo mimi nikwambie tuache unafiki. Wigi lako hili limekuwa zuri sana.
Kanichana mwanangu, kanichana mwanangu, kanichana mwanangu.
Fetete huyo. Fetete huyo. Mpe maua yake kwanza hapo.
Namwambia hongera sana, umenichana vizuri, nasifiwa mwanangu huku. Umenichana vizuri, umenipaka makeup vizuri. Ila mwanangu huyu kanipaka bure.
We, hata shilingi 10 hujatoa.
Sijatoa hata 100.
Mabocco upewe nini tena?
Yaani nipewe nini? Raha za dunia tu. Yaani mimi nina raha tu. Kama hivi nipo kwenye Simba yangu nina raha, nina raha mpaka nimepitiliza.
Hivi nikuulize swali. Ile kipindi kile umeenda na Ally Kamwe kule kwenye ile shughuli yao, wakasema utahama utahama. Ungeweza kurubunika kwa kupelewa tu kwenye ile shughuli?
Si unaniona sasa niko kwangu nilirubunike nini? Mimi kule nilienda naye, mimi Ally Kamwe pia ni mwanangu tu. Alinihitaji, mama njoo uangalie dokumenti. Kweli akanifuata, nikaenda kule nikaangalia ile dokumenti nzuri tu, akaniuliza mama unaionaje dokumenti? Nikamwambia nzuri. Nimeiangalia Nzuri tu, nimeipenda. Lakini watu wengi walizungumza, ni watu wengi mpaka wengine wakaanza kunichukia. Oh, Mama Bocco anatusaliti, Mama Bocco anaenda Yanga, Mama Bocco sijui nini, maneno kibao, mpaka mwenyewe Ally Kamwe aliwaambia jamani, mimi huyu nimemchukua kama mama yangu ili aje aangalie vitu. Na kweli mimi nikaenda nikaangalia, nilipenda, namshukuru tu kama mwanangu. Hasa mpaka leo ameshaniona nimeenda wapi au nimevaa jezi ya Yanga.
Uko umetulia na Simba yako. Na Mama Bocco siku hizi unanawiri.
Sina shida, niko kwenye Simba yangu.
Una shida ndogo ndogo.
Nakula na shiba Simba yangu, wanangu wananilisha. Yaani sina shida, mimi nikija huku wanangu wa Simba wote wananilisha, wananinywesha, wananipa hela, naingia mpirani. Nashukuru, afu nihame Simba niende wapi? Yaani Simba mimi ninayo mpaka nakufa.
We Mabocco useme utahama.
Ah, siendi kokote, yani siendi timu yoyote.
Yaani hawakurubuni hata kwa pesa.
Yaani ndio nakwambiaje, Simba ninayo mpaka nife na inizike Simba.
Wewe ulianza kuipenda Simba lini kwanza Mama Bocco?
Ah, mimi nimeipenda Simba muda na akili zangu.
Kwani Mama Bocco kusema una akili zako, kipindi hicho unanivuruga.
Kipindi hicho niko mdada tu mdogo mdogo nikaanza kuipenda Simba.
Sasa kama kipindi hicho
Tangia Azam nilikuwa naangalia, lakini nilikuwa sijapataga ushabiki kama huu.
Sasa hivi ndo mambo yamekuwa.
Namuona mwanangu Bocco anavyofanya vizuri. Ndo nikampenda zaidi.
Kwa hiyo ulianza kumpenda Azam.
Yeah.
Hongera Mabocco, maana tena mechi kisha ubaki hivi hivi.
Nabaki hivi hivi.
Tena ukimwona Fetete mwambie poda ikianza kuisha ni nanili.
Anitie, aniwekeke ingine vizuri.
Ukiongea kidogo na lipstick ya kuongezea kidogo.
Mama yake.
Una baya Mama Bocco umepoa. Bwana we. Niko na Mama Bocco bwana, mapema.
Niingizeni huko kwangu.
Usijali Mama Bocco, hilo limeisha bwana Mama Bocco bwana. Baadaye tutaonana.
Haya poa.
Haya, nenda ka enjoy mwenyewe. Mama Bocco, upe nini tena mama mwenye Bocco wake mjini anakwambia lazima Bocco afunge. Na akifunga atafurahi zaidi. Mechi iliyopita anakwambia alienjoy na alimwombea dua, Bocco wake akafunga. Leo hii amejipodoa, amejipura kweli kweli, lipstick kama kawaida, na anakwambia leo lazima Bocco afunge. Tusubiri tuone. Tusubiri tuone.